Tuhakikishe tunawafikisha hawa watu mbele ya sheria. Serikali yetu sikivu imeshatuwekea sasa hivi mipango mizuri kabisa ya namna hawa watu watakavyoshughulikiwa, na mimi ninaamini hii itakuwa historia baada ya muda mfupi. Lakini tukifanya kazi kwa pamoja, tushirikiane na serikali, tusifiche haya mambo. Yamefika pabaya, yanaitia doa nchi yetu. Kwa hili wakina mama na kina baba, nawaomba tushirikiane.
Mama Mariam ameyasema hayo wakati akizindua rasmi kampeni ya AMKA MWANANGU iliyoanzishwa na Jumuiya ya Rafiki wa Wanawake na Watoto Zanzibar RAWWAZA iliyofanyika katika ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip Malindi jijini Zanzibar. Mama Mariam Mwinyi ameeleza kuwa juhudi za jumuiya hiyo zina mchango mkubwa katika utekelezaji wa malengo ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Mafanikio hayo pamoja na jumuiya zenu zina mchango mkubwa katika utekelezaji wa malengo ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kuimarisha haki, usawa pamoja na kuongeza fursa za uchumi, kijamii na kisiasa kwa wanawake wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.
Akawasihi wazazi kuwa wana nafasi kubwa sana katika kuhakikisha wanawalinda watoto wao.
Tuhakikishe tunaongea vizuri na watoto wetu. Wengine ni wadogo sana wanaofanyiwa hivi vitendo. Kwa hiyo sisi ni wa kuwalinda toka mtoto akiwa mdogo, anatakiwa aseme na mama yake, afundishwe na mama yake. Kuna tabia fulani fulani ambazo za kumshika au kugusa hazitakiwi kufanywa. Kwa hiyo unamwambia mtoto mapema, uripoti, uje mbio uniambie.
Pamoja na hayo, Mama Mariam Mwinyi amempongeza Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuendelea kuteua wanawake katika nafasi mbalimbali za uongozi.
Tunampongeza Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuendelea kuteua wanawake katika nafasi mbalimbali za uongozi. Tuna uwakilishi mzuri katika Baraza la Mawaziri, Baraza la Wawakilishi, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya.
Naye mwenyekiti wa taasisi hiyo Tauhida Cassian Galos akaelezea mafanikio makubwa yaliyopatikana katika jumuiya hiyo.
Siri kubwa inaendeshwa na upendo na mshikamano. Serikali imefanya mambo makubwa, imejenga shule mpaka za ghorofa, inahangaika na walimu, kuhangaika na mishahara yao na kila kitu chao, lakini tumejikuta sisi kama wazazi tuna sehemu tukumbushane na sisi tuwajibike. Kampeni yetu kubwa itaelekea kwa wazazi, nao wapate sehemu ya kuwajibika kama wazazi.
Katika hafla hiyo, mashuhuda waliokumbwa na kadhia mbalimbali ikiwemo udhalilishaji wa kijinsia wakapata fursa ya kueleza maswahiba yaliyowakumba kwa nyakati tofauti.
Nimepoteza mwelekeo wa maisha. Nilichokana na hali za utumiaji wa madawa, lakini kwa kweli nilishindwa nini nifanye, vipi nitoke katika janga lile, lakini ilishindikana.
Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.